Neema unatakiwa mtu ashukuru, aseme alhamdulillah. Na tuko katika usafiri wa kuongozwa na ndugu yetu mkuu wetu sahibu maqam Al-Ustadh Sayyid Jaafar Sadiq Ibn Sharif Said Ibn Muhammad bin Sharif Said AlBeidh. Lengo ni kukumbushana tu, hakuna biashara nyingine yote wala hakuna lengo lingine lolote, ni kutembeleana na kuzuriana na kukumbushana. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Mwenyezi Mungu katika miongoni mwa Qur'ani, katika aya zake, kitu alichotusia sana na kutanabahisha na kutukataza, akatuambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Kwa kuwa hakika shetani kwenu nyinyi ni adui, na mtu akikufanyia uadui na wewe pia mlipize uadui, mrudishe katika uadui. Na shetani bidii yake anazengea grupu yake, anazengea hizbi, anazengea pote lake, na lile pote lake alilingania kulipeleka katika moto. Innama yad'u hizbahu min ashabi sa'ir, alingania wale pote lake waingie katika moto. Na shetani alikuwa ni adui ya baba yetu Adam. Kama tunavyojua, Nabii Adam yuwaumbwa na shetani amuona baba yetu Adam akiumbwa, amuona baba yetu Adam amesinyangwa kwa udongo, amemuona hajawekwa roho, akaangalia akasema, ni kiumbe gani hichi? Kiumbe hichi ni Mwenyezi Mungu amekipenda. Ikabidi shetani kama huyu amuingie baba yetu Adam katika mwili wake, amtembee. Akamtembea, akamwona vile alivyo, akamwona mashikio, ana tundu za pua, mdomo, sehemu za siri. Akaingia kote, akatoka. Fanadhara ilayhi, akamwangalia. Falamma raahu ajwafa arafa annahu la yatamalak, alipomwona binadamu ana matundu, ana sehemu za kuingiliwa ndani, akajua huyu hawezi kujimiliki, huyu nitampoteza, huyu hatoniweza mimi. Kwa hivyo alianza kuwa na hasad, kumuhusudu binadamu. Na Mwenyezi Mungu alipokwisha kumuumba baba yetu Adam, akamwambia malaika wote wamsujudie baba yetu Adam, kullu malaika tusujudu li Adam, wakamsujudia malaika wote illa Iblis, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis peke yake alikataa kumsujudia. Mwenyezi Mungu akamuuliza, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kitu gani kinachokukataza mtu nimuumba mimi kwa mkono wangu na nikavuzia roho yangu ndani yake? Iblisi amwambia, ana khairu minhu, mimi ni bora kumkuliko huyu Adam. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, huyu umemuumba, mimi umeniumba na moto, wewe umemuumba na udongo. Kwa hivyo moto ni kitu kikali, ni kitu chenye fujo, ni bora kuliko udongo uliotulia. Mungu akamwambia, fakhruj minha fa innaka rajim, toka ndani ya pepo, wewe ni rajimu, umelaaniwa. Wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, na una laana yangu mimi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Shetani kwa hasira zake akaambia Mwenyezi Mungu, kama ulivyonipoteza mimi basi na wao nitawapoteza. Shetani akala kiapo kwa ukubwa wa Mwenyezi Mungu, fa bi'izzatika, hapa kwa utukufu wako Mwenyezi Mungu nitawapoteza hao, la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote. Mwenyezi Mungu akamwambia, illa ibadaka al-mukhlasin, kwa ajili ya Mungu ndio huwezi kuongoza, huwezi kuwapoteza. Kwa hiyo shetani nafasi yake kubwa ni kupoteza binadamu, na lengo lake ni kutupambia hii ardhi na kutupambia mambo ulimwengu. La Uzayyinanna lahum fil ardhi, nitawapambia wao katika ardhi. Lengo lake ni kutupambia tuone ardhi ni nzuri. Kwa hivyo shetani ana kitu chaitwa tazyin, kupamba, na hutupambia jambo baya ukaliona zuri, tahsinul qabih wa takbihul hasan. Shetani ana tabia ya takbihul hasan na tahsinul qabih, lile zuri ukaliona baya na lile baya ukaliona zuri. Na ana tabia ya tazyinul hasan, na ndia lile zuri pia nalo akakupambia ukazidi kuliona nzuri. Shetani katika tabia yake ya upotevu wake na kutupoteza sisi, hukuchukua akakupambia lile jambo lilokuwa baya, akakupambia wizi, kaona hii ni kazi rahisi, unapata pesa kwa mara moja. Akakupambia zina, kaona hichi kitendo ni kizuri, ni starehe, ni raha, leo nizini na huyu, kesho azini na yule. Akakupambia ulevi, kuna uwe mtu una dhiki, una hamu, una stress nyingi, ukinywa kile kitu kidogo kitakupa nahwa, kitakupandisha nini, kitakusauzisha, utasahau zile dhiki zako na shida zako na matatizo yako, itakutoa katika ulimwengu, itakupa steam. Kwa hii jambo zuri wewe ukawa alifanya, akupambia yeye lile baya, wewe ulione zuri, wewe udhulumu uone jambo zuri, ufanye ghushi uone jambo zuri, useme urongo hapa bwana mdanganya, hakukuona hakujua, uone jambo zuri. Uingie mahali umeaminiwa katika biashara za watu, biashara ya tajiri yako, wewe unavuta polepole, unamnyang'anya, ukisema mshahara ni mdogo, yeye hanilipi cha kutosha, kazi ninayofanya ni kubwa, kuniongezea hawezi, makazi hakuna. Sasa iliyobakia mimi hapa nitachukua, hata kwa Mungu sipati madhambi, kwa sababu kazi nilifanyao ni kubwa, mshahara nipao ni mdogo, hata Mungu si haki kwa Mungu. Sasa mtu akwambia bwana, hata si haki kwa Mungu kulipa hivi, kwa hiyo nina makosa gani kuchukua mimi? Au mimi nafanya kazi ni daladala hivi, ni pikipiki, ni bajaji, yeye mwenyewe bosi amelala kule, yeye angoja pesa apelekewe tu. Sasa mimi naye anapata tabu zaidi ni nani? Kisha iwaje nimpelekee pesa nyingi zaidi, mimi nichukue kitu kidogo? Akuonesha lile jambo baya mpaka yeye mwenyewe uridhike, uone ni zuri, uende kumtii. Na shetani huyu huyu ana takbihul hasan, lile jambo zuri akuonesha ni baya. Uona, sasa mimi nitoke hapa niende msikitini nikaswali, temu yangu itapita, duka nikifunga biashara nitakosa, wateja watanikimbia, time itakuwa napoteza temu nyingi, nende nikaswali. Swala nipotezea time, swala nipotezea wakati, swala nitoka kwenye mapumziko, mimi nimechoka na lala, swala yaniamsha, acha nilale. Una swala kitu kizito, saa zote unaenda msikitini, ukirudi mara tano kwa siku, umelala usiku, uamka, unaenda msikitini alfajiri, waamka tahajjud. Shetani akuonyesha tabu kuamka, wewe umechoka, lala, una asubuhi, una kazi, una mambo mengi wewe, jipumzishe. Ulimwengu ni mbaya, hakuaminiki bwana, utavamiwa nje. Akupambia, kuambiwa Mtume asema mmoja wenu akilala wa shetani anampiga mafundo matatu. Tumwambia lala tu, kila ukilala ameendelea kulala, kila ukilala shetani anakuvuzia kwamba endelea kulala, usiku ni mrefu bado bado kupamba uko una wasiwasi, amka ukiangalia masaa bado kabisa, temu nyingi. Sasa baa sasa usiku saa 8, saa 10, isaa zima liko hilo mpaka 11 bado 11 bado na saka robo. Endelea kulala, usiku ni mrefu. Ukiamka ukatawadha, nafunguka ile fundo moja. Ukaamka ukamtaja Mwenyezi Mungu, funguka fundo la pili. Ukaenda zako msikitini ukaswali kwa jamaa, kufunguka mafundo matatu.
Siku hiyo utakuwa utaingiliwa na asubuhi na ni nashitan, asbaha nashitan tayyiba nafs. Mtume asema unaingiliwa asubuhi una nishati na nafsi yako yasikia raha kwa sababu umepata swala alfajiri kwa jamaa. Na hizi ndio swala nzito kwa wanafiki. Mtume asema swala alfajiri na swala isha kwa jamaa ndio athqalu salati ala munafiqina, swala nzito kwa jamaa. Na ukitaka kumjua mtu si mnafiki ni mwenye kuweza kuswali alfajiri na isha kwa jamaa. Hizo ndio swala zilizokuwa nzito kabisa. Na Mtume asema ule mwenye kupitiwa alfajiri asiswali, basi ule shetani amemkojolea katika masikio yake. Kadhalika alladhi bala shaytanu fi udhnayhi, ni ule amekojolea na shetani ndani ya masikio yake. Na ukiamka wewe ukaswali alfajiri ni kama umeamka usiku kucha kiamul layl. Na kuswali isha uandike kama umesimama usiku nusu ya usiku. Sasa shetani anakutia uzito katika jambo lilokuwa zuri, jambo la kheri. Ukifika wakati wataka kutoa kusaidia ni zaka, wataka kutoa maskini, wataka kutoa ni kujenga msikiti, wataka kutoa kujenga madrasa, wataka kutoa kusaidia watoto wa bweni, wataka kutoa kununua miswahafu, unataka kutoa kusaidia maskini, unataka kutoa kusaidia mgonjwa. Shetani, ashaitani yaidukum alfaqra wa yamurukum bisu'i walfahsha. Wa shaitani yaidukum alfaqra, kukutisha wewe utafukarika, pesa itaisha. Hiyo uliokuwa nayo ni bilioni 1 bwana. Bilioni 1 si pesa kwa Tanzania. Hiyo bilioni 1 ukitoa milioni 10 hapo, ukitoa milioni 10, milioni kadhaa, utakuwa umebakisha milioni ngapi? Utabakisha milioni 5 tu wewe. Wewe ni mtu una masuhulia bado waishi, bado una mke, bado una watoto, wataka kusomesha, wataka kulea, wataka kuozesha. Atakuamrisha usitoe, yaidukum fakra wa yaamurukum bisu, na kuamrisha uwe mchoyo, uwe mbakhili, hakuna kutoa. Utaona paka ile jambo la kutoa ni jambo baya, mali atapungua, na ilhali hujui. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwa kuwa kila siku kuna malaika huwa akimzunguka binadamu na akimwombea Mungu, akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma a'ti munfikan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Mwenyezi Mungu yule mwenye kutoa mpatie badali, na ule mwenye kuzuilia mkoseshe. Na Mtume akasema, ya ibn Adam anfiq. Wakati hadithi kusi Mwenyezi Mungu akasema, ewe binadamu toa, unfiq alaik, na Mungu atakupatia. Na Mtume akasema, maana qasa sadaqatun min mali, kila ukitoa na Mungu kupatia. Ndio uambie Sayyidina Al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib alikuwa akitoa sana mapesa mengi sana akitoa, mpaka watu wakamkataza, akamwambia wewe toa, ubakisha nafsi yako, usitoe namna hii. Akamwambia mimi na Mungu msituingilie, mimi Mungu amezoea kunipa na mimi mzoezesha kutoa. Kila nikitoa Mungu hunipa kingine, na utaona kweli kila ukitoa wewe toa shilingi 1 Mungu atakupa 10. Lakini shetani kazi yake anakuzuilia lile jambo la kheri ulione wewe ni baya. Hizi katika system za shetani ya kuwa yeye akufanyia takbihul hasan wa tahsinul qabih, lile zuri ulione baya na baya ulione zuri. Na shetani ana mahali ambapo kwamba kunapoitwa sisi ni tazyinul hasan. Tazyinul hasan ni kukuwa wewe umefanya jambo zuri, watoa alhamdulillah, waswali alhamdulillah, ni mwalimu wasomesha alhamdulillah, watoa mauidha alhamdulillah, wasoma Qur'ani kwa tajwidi vizuri alhamdulillah, wafanya mambo ya kheri alhamdulillah. Lakini katika hiyo hiyo kheri unaifanya, shetani ana tazyinul hasan, kukuzidishia. Unaona bwana, wewe unatoa, watu wenye kutoa hakuna kama nyinyi. Pengine ukipata na watu waambie, bwana mimi bwana siku moja ikiwa sitoe milioni 1 naona sijatoa. Sasa umemfanyia Mungu, umewafanyia binadamu. Yule mmoja alikuwa akiswali kwa jamaa, na vipindi vya swala jamaa katika salafu salih waliotangulia watu wema katika tabina, akawa yeye muda wa miaka 40 hajakosa swala kwa jamaa, muda wa miaka 40 hajakosa takbiratul ihram. Siku hiyo moja iwaja barabarani katokea kama ajali na mambo papa akamshtua na yeye kule kumshtua, akasema sasa kutakimiwa swala jamaa itanipita hata nikawahi. Akifika msikitini kushafungwa takbira ihram, imamu ameanza kusoma sura Fatiha, akasema la haula, Leo maratibu wa msikiti mzima huu watanisema huyu kaida yake huwa nyuma imamu, leo amekuwa safu ya pili. Leo watoto wataona sikukaa katika nafasi yangu na ukaa kila siku. Basi uambiwa alipomaliza kuswali akasema, kumbe swala zangu siku miaka yote 40 nilikuwa simswali Mungu na waswalia hawa watu wa msikitini. Kama ningekuwa nimemswalia Mungu ningekuwa nasikitika Mungu leo amenikosa mahali kama hapa, lakini leo nimekuwa nasikitika kwa kuwa hawa maratibu wamenikosa, hawa maamuma wamenikosa. Kwa hivyo hii ni swala ya ndio swali muda wa miaka 40, nimekuwa ahadi na Mwenyezi Mungu nitailipa swala yote. Swala muda wa miaka 40 nitailipa, maanake mimi sikumswalia Mungu, mimi nilikuwa nikiwaswalia waja wa Mungu. Ule mmoja alikuwa kwa msikitini, watu wakitoka asubuhi yeye ubakia kusoma Qur'ani, watu wakitoka ubakia msikitini kuswali sunna. Sasa ule bwana mmoja katika wale maratibu wa msikiti akapata mgeni, akaenda msikitini. Kifika mwana bwana yuwaswali. Akasema bwana, huyu mtu mkubwa sana, sisi hutoka msikitini alfajiri, yeye huwa hatoki. Sisi tuenda zetu nyumbani, yeye waswali swala za sunna. Yule bwana kwa kuwa shetani amempambia mabaya, basi waambiwa pale ndani ya swala alizungumza na yule jamaa akamwambia, bwana, sikuswali peke yake mimi leo pia nimefunga, leo Jumatatu. Sasa lile jambo zuri amelifanya, lakini ndani yake akalitia ria, na amali yote hapo kwamba ndani yake mtu amefanya kuna ria, Mwenyezi Mungu amali kama ile humrudisha. Mwenyezi Mungu amali ile kama ikubali, kwamba wewe ulisoma ili uambiwe ni msomaji mzuri, ndio malipo yako. Wewe ulitoa ili uambiwe ni mtoaji, ndio malipo yako. Wewe ulipigana jihadi fisabilillah ili uitwe shujaa, ushaitwa shujaa, ndio malipo yako, lile ulilotaka umepewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atulinde na shetani. Mwenyezi Mungu atukinge na shetani. Shetani ana kiapo kikubwa amekikula akisema, la azalu huihim ma damat arwahuhum fi ajsadihim. Katika hadithi imekuja kwa shetani anasema sitoacha kuwapoteza madamu mtu kali uhai, mpaka mtu akifa shetani wakimsimamia ili asipige kalima tauhid, usiseme la ilaha illa Allah, kukusimamia. Na hichi tunapenda kutoa kisa hichi siku zote, kwa kuwa Imam Ahmad alipotaka kufa aambiwa la ilaha illa Allah, akasema la, la ilaha illa Allah, la. Alipokufa watu wakashtuka, mbona imamu tumwambia la, sema la ilaha illa Allah, sema la, sema la. Akasema shetani ameingilia, ameniambia kufa Myahudi, namwambia la. Shetani ameingilia mara pili, ananiambia kufa Mnaswara, namwambia la. Mwenyezi Mungu anasema alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa ni'buduni hadha siratun mustaqim. Na hii ndio ajabu yetu sisi binadamu. Sisi sote tumlani shetani, hatumlani. Sisi sote tumchukia shetani, hatumchukii. Sisi sote tunajua shetani ni mbaya, si mbaya. Hakikisha bwana waje tukamfuata, waje tukamtii, waje tukamsikiza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tushukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa Nzega, hapa Masjid Istiqama, na tukapata nafasi, mkatupa nafasi katika muda mchache hunu tukaweza kuzungumza na nyinyi machache. Na darsa yetu ya al-akh al-Ustadh Abdullah Shabi tumeelezewa shetani, na huyu shetani ndio adui mkubwa wa binadamu. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani ni adui na nyinyi mfanyeni ni adui. Binadamu ana maadui wanne. Binadamu ana maadui wanne, na kuna adui mwingine ni mkubwa kushinda shetani. Adui wa kwanza ambao kwamba hata ushinda shetani ni nafsi. Nafsi yako ini hushinda shetani. Sasa Mwenyezi Mungu asema inna nafsa wama ubari'u nafsi inna nafsa lamaratun bisu, yani nijepushe kwa nafsi yangu yenye kuamrisha mabaya zaidi. Swala litakuja, kwa nini iwe nafsi ni adui zaidi kushinda shetani? Tutakupa mfano mdogo. Huyu shetani Ibilisi alipoambiwa na Mwenyezi Mungu amsujudie Adam, watukuna ilmakati sujudu li Adam fasajadu illa Iblis. Yani aliambiwa msujudie Nabii Adam, Ibilisi alikataa kumsujudia.
Swala limekuja, kwa nini akakataa kumsujudia? Mimi na wewe kama tukumsujudia tusema shetani ametushawishi, hasa huyu shetani alidanganya shetani gani? Tupo. Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika wamsujudie Adam. Malaika wote wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, shetani akakataa. Sasa swala linauliza, kwa nini huyu shetani akatae kumsujudia na yeye shetani amedanganya shetani mwingine? Ni kitu gani kilomdanganya? Tukwambia kitu ambacho kwamba kilomfanya shetani asimsujudie Nabii Adama ni nafsi. Ile nafsi ya shetani ilimfanya asimsujudie Nabii Adam, ndio ikawa adui mkubwa ni nafsi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa man khafa maqama rabbi wa naha nafsa anil hawa, ukakataza nafsi yako na mapenzi. Kwa hivyo shetani alikataa kumsujudia Adam kwa sababu nafsi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, tumemuumba mwanadamu na tunajua hakika, wallahi hakika tumeumba binadamu na tunajua kitu gani kinamshawishi nafsi yake. Ndio Mtume akatuambia ada aduwika nafsuka allati baina jambaik, yani adui muovu, adui mbaya ni nafsi yako uliokuwa nayo. Hii ni nafsi, yani ya kuamrisha mabaya. Inna nafsa la amara. Ngale Mwenyezi Mungu ametumia zile taukidi ngapi katika kalima inna an-nafsa, ametumia lamu amara. Mwenyezi Mungu akisema an-nafsu amiratu bisu ndio tosha, lakini inna kuta harfu taukidi wa nasbi, La amara kwa lamu ibtidai, amara katika mubalagha, maki ya kuamrisha sana mabaya. Hakuna nafsi mbaya kama hiyo. Wakati mmoja maswahaba kutoka katika vita vya Uhud, maswahaba waliathirika, waliuliwa karibu 70, wengine wakatwa katwa, wakatomwa, mpaka Mtume akaathirika. Mtume akasema udna min aljihadi al-asghar ila jihadi al-akbar, tumetoka katika jihadi ndogo twendeni jihadi kubwa. Maswahaba sallallahu, hivi jihadi vita vya Uhud ni jihadi ndogo, kuna jihadi kubwa? Mtume akamwambia naam. Asema jihadu nafsi, yani kushindana na nafsi yako wewe ushindane. Unajua nafsi ndio haitaki swali, haitaki ufunge, haitaki utoe sadaka, haitaki utoe zaka. Nafsi yake ndio kuamrisha. Kwa hivyo hakuna jihadi kubwa kama kupigana jihadi, kushindana. Nafsi yako haitaki uamke, nafsi yako haitaki kufanya jambo la khair, haitaki kuswali alfajiri kwa jamaa. Yani ushindane nafsi yako, haitaki ubakhili pamoja na shetani. Sasa utaona katika Ramadhani shetani afunga, mbona tufanya madhambi? Shetani Ramadhani afunga. Mtume asema idha jaa Ramadhan futihat abwabu jinan wa ghuliqat abwabu niran wa sufida kija Ramadhani, milango ya pepo hufunguliwa, mlango wa moto hufungwa na ufungwa shetani. Sasa shetani tuamrisha mabaya. Ramadhani imefunga, mbona tufanya madhambi Ramadhani? Au Ramadhani tufanya madhambi? Hakuna swali Ramadhani, hakuna sofunga Ramadhani, hakuna sozini Ramadhani, hakuna soko walevi Ramadhani. Watu fanya kwa nini? Sasa kuna pale pale nafsi. Kwa tumeona nafsi ni kubwa zaidi, hufanya paka wewe ufanye madhambi. Kwa hivyo jihadi kubwa ni jihadi ya nafsi. Hiyo ndio ya kwanza, amara. Huo ni adui mkubwa. Kisha kuna adui mwingine, adui ya dunia. Hii ni dunia ndio adui. Wama alhayatu dunya ila mataun ghurur. Wajua katika Qur'ani kuna vilima viwili, kuna ghurur, kuna na gharur. Mwenyezi Mungu katika ingia sema la ghuranakum billahi algharur. Fama wama hayatu dunya ila mataun ghurur. Kuna ghain fatagha na ghain dhumaghur. Ukisema al-ghurur ni dunia, ghurur ni dunia. Ukisema al-gharur ni shetani. Wala ghurnakum billahi al-gharur, yani asiwadanganye nyinyi, asiwadanganye kwa Mwenyezi Mungu. Al-gharur ni shetani na al-ghurur ni dunia. Kwa hivyo dunia pia ni adui, dunia pia ni adui. Maana dunia ukawa shughulika na dunia, wewe angalia dunia, Maana ukitaka kuweza dunia isikushughulishe dunia na akhira. Wewe ile dunia usiweke katika moyo wako, usiweke katika fikra yako, itakushughulika. Dunia iweke kwenye mkono, toka kwenye mfuko tu. Hii ni dunia, utaiacha. Lakini sisi tumepiga makamama dunia, tumemsahau Mungu kwa sababu ya dunia, tuacha swala kwa sababu ya dunia. Yaani dunia tumeweka mbele. Yaani sisi tuwafadhilisha uhai wa dunia, bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Dunia ndio adui ya pili. Adui mwingine ni alhawa, hawa mapenzi. Unajua kufuata mapenzi ndio kitu kibaya. Yaani mapenzi yako afuata hata kama ni mabaya afuata. Mimi madamu napenda au nampenda sioni makosa yake wala sioni ila zake. Huna mchukia naona makosa yake.
Wa inu ridha an kulli aibin kalilatin kama kalilatun kama anna ina sukhti tubi masawia. Yani hawa nini? Hawa tokana na hawani ni unyonge, imeondoshwa nuni. Hawa maana hawa ni kupondokea, yani wewe ukapondokea. Wajua watu wengine kuna hawa sampuli nyingi. Kuna wengine wana hawa dunia, pondokea na dunia. Wengine kuna hawa nisa, pondokea na wanawake. Wengine pondokea na michezo. Wengine pondokea, yani kila mtu ana hawa. Wengine penda, wengine na hawa ya simu, wengine na hawa baskili, wengine na hawa magari. Yani yale mapenzi, yani mpaka yale mapenzi yamemsawazisha Mwenyezi Mungu. Na mwisho ni shetani. Shetani ndio adui mbaya kama alivyoambia. Na shetani hukutia katika kisima kama alivyomtoa baba yetu Adam, na sisi pia, kama thali shetani qala insani kufur falamma kafara qala inni bara'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Hataki kuendelea sana, lakini tumwangalie shetani namna gani alivyomshawishi moja katika ufanyaji ibada. Kuna bwana mmoja zamani akiitwa Barsis al-Abid. Huyu alikuwa akifanya ibada sana. Huyu aliamua atoke katika mji akae nje ya mji, akatengeza banda lake la makuti, akawa anafanya ibada pale, anaswali, anasoma, anafanya. Sasa shetani akataka kumpoteza yule bwana Barsis. Je, nitumie njia gani? Akaona njia ya kutumia ni kutumia njia hii. Unajua shetani ana nyavu, ana nyavu za kushikia na majabu. Akaona amtumie mwanamke. Mtume asema wanisau habailu shaitani, yani wanawake ndio ile nyavu, ndio ile ya kushikia. Anisa shaitani, anisa habailu shaitani, yani wanawake ndio nyavu ya shetani. Akitaka kukudanganya wewe akuletea mwanamke. Weza kuwa mvulana unaswali, unafunga, wasoma, shetani atakupotezea, atakuletea mwanamke, utapata mwanamke, utapata rafiki hukumdhania, mtu atakuletea message, mtu atakuletea namba yake, kumbe ashakudanganya. Wajua mvula, shetani alikuwa hakupati njia zote, akujia kwa njia ya mwanamke. Unajua mwanamke, mwanamume kama akishapata mwanamke basi wa hashikiki tena tu. Ni kama mfano ile paka ashapata nyama, basi ataka mfanya atakwenda kuichukua tu. Sasa huyu Barsisa akifanya ibada, shetani, kuna mfalme ana binti yake, mtoto wake wa kike. Basi shetani alimwendea yule binti akamshika koo, akamjia akamshikisha wazimu. Ule binti mtoto wa kike akaanza kushikwa na wazimu, piga makelele, fanya hivyo, piga makelele, fanya nini. Wale sasa tufanyaje? Mtoto ameshikiwa, shapatikana na shetani. Unajua tu shetani, utaona watu wengi wanaume nake washughuli wa shetani, utasikia kuna musibiani, umusibiani ndio shetani, jini mahaba. Wengine wanaume pata wanawake, wengine wanawake pata wanaume, wengine wanaume pata wanaume, wengine wanawake pata wako matatizo ya jini mahaba, umusibiani. Akamjia basi shetani mwenyewe akamwambia, kwa nini mpelekee shekhe muombe dua? Shekhe gani? Shekhe Barsis. Akachukuliwa yule baba akampeleka yule kwa yule Barsis, akamwambia nimekuletea mtoto wangu umsomee dua apone. Basi Barsis akamsomea dua, yule akapona. Akipona akarudi zake nyumbani. Baada ya muda mchache, wiki moja, amerudi tena yule binti ameshikwa na mazimu zaidi. Ngoja akarudi tena kwa shekhe, bwana shika, akamsomea. Mwida akarudi nyumbani, akarudi nyumbani ameshikwa na mazimu sasa, amekuwa piga watu, ule binti amekuwa shikiki tena. Sasa fanya nini mimi? Basi yule shetani akafanya sura ya binadamu, akaenda nyumbani, akamwambia nyinyi binti yenu ana nini? Bwana mgonjwa, ana wazimu, ana hivi na hivi. Hakumpeleka kwa shekhe muombe dua. Sasa tumpeleka mara kwanza, apeleka mara pili, Bado haja shetani fresh kama binadamu, yeye shetani fresh kama binadamu. Akamwambia hapa maoni mamoja, mkimpelekea yule shekhe mwambieni akae naye wiki moja asidi kufanya dawa. Yaani ati binti mwanamke akae na shekhe, shekhe uko peke yake, ati akae naye wiki moja. Na wako mashekhe wengine matatu, asikubali shekhe ati mimi utoa majini, ati mtoa shetani, wengine ukuta shetani. Baada ya kumtoa shetani mtia so ati binti yako peleke mwalimu, ati afunge kwenye chumba, ati amsomea. Amsomea nini? Amsomee yule. Ule amsumua. Kuna kusomea, kuna nini? Kusumua. Mpeleke binti yako atakusomea. Ati anakabuli. Tena na wewe pumbavu mume na wewe baba unaambia kaa nje, binti aingie ndani, tunakaa nje. Maana mpaka yule mwalimu afa zaidi kukaa na binti yako kushinda wewe, na wewe unakaa unakubali. Mwe basi mlete. Tena nyingine tumlete saa 8 za usiku, saa 8 saa 4 za usiku. Watu matata jamaa. Walimu wataka tuchunge sana. Maana walimu wana sifa mbili walimu. Wengine tamaa, wengine wazinifu, ndio walimu. Machache hapo kama wachaji Mungu wale ukipewa watafanya mambo. Na mwalimu anaweza kuwa na nia nzuri lakini shetani akamjia akashawishika. Sasa Ule mtu akamwambia mwekeni wiki nzima kwake. Akachukua akapewa wiki nzima. Akipeleka akamwambia yule mwalimu Barsisa, bwana tumemleta. Akamwambia sisi tutamsomea mtu gani? La, wajua sisi tumeamua ukae naye wiki nzima. Mwalimu, sitaki mwanamke mimi. Mnikae na binti yenu wiki nzima msituni hapa. Mchukue. Kama bwana kwa hisani yako twakuamini, twafanya hivi, kaa naye hatuna shaka naye. Kabisa. Akawekwa mwana. Basi yule mwana msomea. Tena jua ni mwingine ati mlete ofisini, mlete daa huku wiki moja, kumbe mama tata bwana, mlete vijijini huku. Basi nifanye dawa zaidi, maana ndio ampe maradhi zaidi, sio mfanye dawa, ampe maradhi zaidi. Basi yule bwana akaa na swali, akafanya na kibanda chake hapo. Ule mwanamke huku na swali. Basi akaswali, uswali, uswali. Shetani akamjia. Kale shetani amemtoa kule yule binti, amemleta huku, amefanya sura za kibinadamu, asema akae wiki moja. Sasa amemjia huyu shekhe naye. Maana mashekhe si maasumina hawa. Alifadhika ni Yusuf peke yake, lakini mimi na wewe Nabii Yusuf peke yake ndio tuweze Zulaikha alimtaka yeye akafunga na milango akakataa, lakini mimi na wewe tutafunga sisi milango. Zulaikha alifunga nini? Yeye ndio alofunga. Lakini mimi na nitafanya nini? Mimi ndo nitafunga, si mwanamke. Basi akamjia yule bwana kidogo, piga jicho, kumbe mimi na chuma hapa sikifanyi kazi na msichana mzuri kwa hapa. Swali, swali, swali. Kila kiswali aziswaliki tena sasa. Ametoka fikra ya swali, ametoka fikra ya Mungu.
Naam.
Akaona sasa amuite yule binti, ndio bwana, ije hapa usiku. Kaanza akamshikashika pale, Baada ya kumshikashika akaona ule binti tena jua tena swali ambaye kinachonolewa kinanoleka, kisu kikitia makali ukata, hata ile bamba kwa bamba kitia makali takata, na si kisu iko ni kutia makali.
Naam, naam, naam.
Akamgilia bwana, akamgilia yule binti akamharibu. Basi akimaliza, la haula, amefanya makosa makubwa sana. Sasa mfanyaje? Sina kufanya mambo ya shanini. Sasa nitazirika. Basi shetani akamjilia tuasu, akamtia nafsi, akamwambia wewe wajua ukitaka usalama wako ama mawazo tu, huyu binti afadhali umuue wewe. Ushakumua umzike, ushakumzika basi. Lakini kifanya hivi watu wake wataniuliza babake. Shetani anamwambia watu wamekuamini, wamekuatia binti Ofa ya bure hiyo wiki mzima hiyo. Wamekuamini tu. Ofa hiyo wala watakuamini tu, waambie tu bwana amekufa basi mimi kamzika. Basi atakuamini. Basi yule bwana yule shekhe badala ya kuzina akaja akachukua kisu akamchinja yule binti. Kisu maarufu katika sawa katika Suratul Hashr, akamchinja bwana. Baada ya kumchinja akamchukua yule binti akamzika. Basi sasa wale baada ya wiki yule baba ule mfalme akaja kuchukua binti yake, ajua shapona na jamaa. Wakifika kwa yule Barsisa, wapi binti yetu, mtoto wetu wa kike? Bwana poleni, na papole binti yenu alizidiwa basi akafa, na mimi nikaona usiku nikija kuamsha tawatia dhiki, kwa amekufa na nimestiri na nimemzika. Ni hata imekufa. Baadaye wajua watu kumwamini shekhe, wajua kumwamini shekhe atakwambia nini? Wengine kwa hata shekhe kwamba kula mchanga utakula tu. Utasema mchanga, shekhe kasema bwana. Akamwambia jiwe livunje kwa meno utalivunja, hata kama meno utavunjika. Akaambia kwa hivyo tumemzika. Basi wale wazazi, ule mfalme akawa hana wasiwasi, akajua kweli tu jambo, huyu amekufa kwa zake tu. Kenda zake nyumbani, akarudi akafanya matanga pale nini. Ule bwana akasema shasalimika mimi. Ngale shetani anafanya kazi. Huko mpaka kwa ule mfalme. Wewe mpumbavu wewe. Hivyo mbona binti yako amekufa na amekubali tu amekufa. Kwa nini hakuambia? Sasa mfanye nini? Yaani amshawishi. Akaambia bwana, kwa nini huoni kumwambia akakuonesha kaburi lake? Yule bwana amemchinja bwana. Shetani anamwambia mwambie akuoneshe kaburi tu basi. Ule mfalme akaja na jeshi lake. Akamwambia bwana, kweli shekhe tumekubali mtoto wetu amekufa kwa zake, lakini tuoneshe kaburi tuangalie. Nani bala takumwangalia tu vile amekufa, amekufa mzuri wang'ara. Kama nini? Jamaa akashikwa yule bwana. Akifukua kumwangalia yule mwanamke maskini amechinjwa kwenye shingo yake. Yule mfalme akasema, wewe shekhe ndo kazi yako yani? Umekuja kumchinja binti yangu, amefanya nini huyu? Amekosa nini? Sema, si umezini. Nimeona aibu na izara kwa mchinje.
Mfalme akasirika, basi na wewe madamu umemchinja binti yetu, na wewe tutakuchinja, tutakunyonga, tutakunyonga. Akashikwa ile shekhe na majo yake na zile mpaka akasulubiwa kama kusulubiwa vile wanavyosema Wakristo kusulubiwa Yesu. Sasa haisa kusulubiwa Yesu, akasulubiwa hivi. Aliposulubiwa sasa nitakukata kichwa chake, shetani akamjilia tena, shekhe, iage dunia wewe, kwa heri wewe, wewe unachinjwa wewe. Sasa fanya nini jamaa? Akaambia mimi ni shetani, nitakuokoa. Nitafanya nini? Nitakuokoa. Utaniokoa vipi? Akaambia nitakutoa, nitakufungua tu. Kisha kuchukua ukimbie naye. Akaambia haya. Basi yule bwana akafanya nini? Akaambia fanye nini? Akaambia nitakupa sharti moja, nisujudie. Ukisujudia nitakuokoa. Ule akamwambia siwezi kusujudu, nimefungwa. Akaambia sheria tu kwa kitu kama nisujudie. Ukishiria tu kufanya ishara itakuwa basi. Yule bwana amesulubiwa, shetani kama si sheria, yule akafanya kama kuinama kumsujudia shetani, akamsujudia. Shetani yeye amekataa kumsujudia Adam, shetani kusujudia yeye. Kana watu mpumbavu shetani. Yeye kumsujudia ile kumsujudia shetani akamwambia falamma kafara qala ni bari minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Kwa heri chana akaenda yule bwana akazini, akaua, akamsujudia shetani, akauliwa. Hebu niambie sura khatima. Ndio mwisho kabisa, bwana mmoja alipokwenda Mina hija, siku za hija, watu wanaachilia vijiwe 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 vijiwe. Sasa yule bwana akalala kule Mina, alipolala akamwota shetani. Shetani akamwambia ukuja kufanya nini? Ah, chilama zijiwe. Akamwambia shetani, akamwambia hebu nihurumie na mimi, nihurumie na mimi. Hivi angalia milioni 3 niachilia vijiwe, na pia utaniachilia, basi usiniachilie. Kwa sababu yako nakuomba msamaha, usirushe vijiwe. Maana kurusha vijiwe ni shida shetani. Maana shetani sikia uchungu, hayuko na tumrusha vijiwe. Maana ni zaka kama mtu nyumbani kwako huko kisharusha mawe. Basi yule bwana hakwenda kurusha Mina siku ya kwanza, sababu shetani anambia nihurumie. Basi usiku akalala, alipolala yule bwana amelala, tumbo laanza kumsumbua bwana, akalala. Akilala sasa tumbo atakwenda chooni ende wapi? Katika ile mahema mwida usiku akamwota shetani. Shetani yule ambaye sinitile vijana, akamwota shetani, akamwambia nani? Akamwambia bwana, mimi nitakuja haja kumsaidia kwenda chooni, lakini naogopa kutoka nje kwa tisha zamani giza, sio hata kufanya nini. Akamwambia hata usijali, twende kupeleke chooni mimi. Amelala usingizi kwenye ndoto. Akambeba hapo, ha, ingia chooni hapo. Basi yule bwana akaingia chooni bwana. Kwenye ndoto, hata akishtuka kumbe ameingia kwenye hema chooni bwana. Na watu tele amelala na ameingia haja. Tena tumbo kwa likimharisha bwana. Akishtuka makodoro yote imechefuka bwana. Huyo anataka kupeka chooni kumbe shetani huyo. Atanitambua bwana. Mimi nimehurumia, nimeona sitaki kumwachilia vijiwe, kumbe acha unisaidia, amenipeleka ameniisha hapa hapa, ameingia kinyasi hapa hapa, basi atanitambua. Basi bwana siku ya kwenda kuachilia Minaa, badala ya kwenda kuchukua vijiwe, alikwenda kuchukua mabloki 7, mabloki. Hata vile shetani. Shezi wewe unatia cho. Amkuja nao wapi tena ushaingia haja ushazirika. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atulinde na maadui hawa. Atulinde na dunia isitutawale, na hawa isitupoteze, na shetani asitupoteze, na nafsi isituamrishe mabaya. Tujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana wallahu rasuluhu.